Niipongeze serikali ya awamu ya tano kwa kuendelea kuimarisha demokrasia katika taifa letu. Ni moja ya ukomavu wa maendeleo katika taifa, na mimi nimetumia nafasi yangu kuja kujiandikisha katika kituo changu hapa. Mwaka uliopita wa uchaguzi 2015 nilijiandikisha Dar es Salaam na ndio yalikuwa makazi yangu. Sasa safari hii baada ya Mheshimiwa Rais kuniteua kuwa mkuu wa mkoa katika mkoa wa Tanga, sasa makazi yangu ni Raskazoni. Kwa hiyo sina budi kuhamisha taarifa zangu kwa ajili ya kujiandikisha katika kituo kipya ambacho nitapigia kura katika uchaguzi wa mwaka huu wa mwaka 2020. Kwa hiyo ni maboresho kwa mtu yoyote ambaye umri wake kipindi cha uchaguzi uliopita ulikuwa hujafikia miaka 18, anaruhusiwa kuja kujiandikisha. Kwa mtu yoyote ambaye amehamia kituo kipya, kwa maana mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, anaruhusiwa kuja kujiandikisha. Kwa mtu mwingine yoyote ambaye takwimu zake zilikuwa zina utata anataka kuja kurekebisha, naye anatakiwa kuja kurekebisha. Lakini mwingine huenda vimepotea vitambulisho, sasa ni vyema naye akachangamka kuja kujiandikisha. Na leo ni siku ya mwisho kwa uandikishaji. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba na kuwasihi wananchi wa mkoa wa Tanga wachangamkie hii fursa ili waje washiriki vizuri katika uchaguzi wa kumchagua mheshimiwa diwani, wa kumchagua mheshimiwa mbunge na rais. Tunajua ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kazi nzuri aliyofanya, waje washiriki kamilifu kumpigia kura za ndio ili aweze kupata kura nyingi zaidi kwa mwaka 2020. Kwa hiyo nitumie nafasi hii tena kuwashukuru waandikishaji, wanafanya kazi nzuri, mawakala wapo, lakini na imani kwamba demokrasia itatamalaki, na sisi kama serikali tunaimarisha ulinzi. Niwahakikishie tu Watanzania na wananchi wa mkoa wa Tanga wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya uandikishaji, kwa sababu ulinzi, usalama hauna shida, unapatikana. Nimekuja hapa kuona maendeleo ya uandikishaji, nimefarijika kuona kazi inaendelea vizuri, nimefarijika utulivu, amani umetamalaki kwa wakati wa kujiandikisha. Nimefarijika kuona watu wanajipanga vizuri, watu wazima, wazee, watu wenye watoto, walemavu wanapewa vipaumbele, na huo ndio utamaduni wetu. Serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni serikali ya kidemokrasia. Ndio maana inaweka utaratibu wa kuandikisha ili wananchi waweze kushiriki kuwachagua viongozi wao. Kwa kazi nzuri aliyoifanya Mheshimiwa Rais, watu wengine wangesema asifanye hata kampeni, asifanye hata uchaguzi, tusave hela, tupeleke hizi hela kwenye maendeleo. Lakini rais anasema hapana, ni mimi ni mwanademokrasia. Wanatanzania hata kama wananichagua lazima niwape haki ya kufanya hivyo katika uchaguzi. Kwa hiyo niwaombe sana kwa si wale ambao hawajapata nafasi, tuwakumbushe waje kujiandikisha, kwa sababu hii ndio fursa pekee kama utakuwa na nia ya kumchagua mbunge wako, diwani wako. Kwa hiyo kama kuna mtu atataka kupiga kura na kujiandikisha, hiyo fursa ataikosa. Kwa hiyo njia pekee tujitokeze kujiandikisha. Sasa unajiandikisha kwa misingi miwili. Kwa kata yetu ni tofauti na kata zingine. Kata yetu hii hata kama una kitambulisho bado unatakiwa kuja kuboresha ili uweze kusomeka sasa wewe ni wa kata Magaoni badala ya kata ya Mabawa. Kwa hiyo niwaombe sana yeyote awe akupiga kura mwaka 2015 kwa sababu ya umri, au amehamia kwenye kata hii mpya, au alikuwa anasomeka Mabawa, sasa lazima aje ajiandikishe upya asomeke kata ya Magaoni. Kwa hiyo niwatakie kila la heri ndugu zangu. Serikali yetu itaendelea kutimiza wajibu wake wa kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Serikali yetu itaendelea kuimarisha ulinzi na usalama ili utulivu huu tulionao, ustaarabu huu tulionao uendelee kufanyika hivi hivi. Hata wakati wa kupiga kura tunajipanga hivi hivi. Unaenda mle ndani unampigia unayemtaka, unaenda zako nyumbani, uchaguzi umemalizika. Kwa hiyo nawashukuruni sana, nawatakia kila la heri, asanteni sana.
Tanga Television, the City Station.